Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla ametengua uteuzi wa wakurugenzi wa bodi ya utalii nchini TTB, huku akitoa miezi mitatu kwa menejimenti ya TTB kuhakikisha wanatekeleza mambo aliyoagiza kuhusiana na kuvitangaza vivutio vya utalii vilivyo hapa nchini vijulikane ndani na nje ya nchi. Hatua hiyo imefikiwa jijini Dar es Salaam baada ya waziri huyo kutokuridhishwa na utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa zaidi ya mwaka mmoja uliopita na hivyo kuathiri sekta hiyo ya utalii. Esther Malisa ana taarifa zaidi.
Tanzania ni miongoni mwa nchi inayoongoza kwa vivutio vya utalii barani Afrika, lakini kujulikana kwake imekuwa ni shida katika mataifa ya nje, jambo ambalo imebidi Waziri wa Utalii na Maliasili Dr. Hamis Kigwangalla kuwapatia maelezo.
Hii ni jarida la Selling Tanzania. Pamoja na hiyo tulichukua hii brand, hii ni jarida la mwaka huu 2019. Kwa hiyo tumeshaanza kuitumia hii brand. Tulisema tusingoje hii, lakini tuweze kuitumia kutangaza utalii. Vile vile tumetengeneza poster.
Hayo magazeti sasa mbona hayapo kwenye ndege?
Yameingia jana mheshimiwa, 10,000 yako juu jana.
Yameingia?
Pamoja kwamba studio haipo. Tutakaa na kompyuta zetu na simu zetu kama kawaida. Kikubwa ni kuwa na hizo plani, kitu gani kinatakiwa kifanyike. Sehemu hasa ambayo ndio hiyo ya Listen Dubai wanaotumia inaitwa Sprinkler, hiyo software ndio ambayo bado hatujanunua kwa sababu ya taasisi nyingine haijachangia.
Nani anakwamisha bana? Nani anakwamisha studio isifunguke?
Ni TANAPA, MCA, TFS na Wizara TAWA.
Sawa.
Naona hii taasisi yenu ina usimamizi mbovu. Sababu kuna mengine nimeyasema hata hamjayafanyia kazi. Kuna mengine nimeyasema mnatoa tu maelezo bla bla. Kwa hivyo sasa nimesema kwanza bodi mlionayo hapa, wakurugenzi wenu wa bodi wote natengua uteuzi wao kuanzia sasa hivi. Kuhusu mwenyekiti wa bodi sina mamlaka naye. Mamlaka inayohusika itatazama, itafanya tathmini, itafanya uamuzi juu ya mwenyekiti, ili nipate fursa sasa ya kutangaza bodi mpya ambayo itaendana na kasi.
Suala la urasimu wa kutoa fursa kwa wenye uwezo kutangaza utalii nalo likajitokeza, na pia waziri ameonyesha kutoridhishwa na vipindi vinavyorushwa na chaneli ya taifa ya utalii.
Na ndio maana umeona nimetoa mfano wa China, kwa sababu nimeona kuna figisu figisu nyingi sana zinahusisha mradi wa huyo bwana. Kwa hivyo ndio maana nimejua na ndio maana nimeingilia kwamba huyu asaidiwe. Taasisi kama TANAPA. TANAPA ana hifadhi za taifa 16 na hizo tunazotaka kuongeza zitafika karibu 20 na kitu. Ana hizo hifadhi zote. Anakusanya zaidi ya bilioni 200. Si ndio? Si naona leo hii Tanzania Safari Channel tunapopata shida. Material angekuwepo wangekuwa wanarusha tu, lakini material hayapo, ndio maana wanarudia mikanda ile ile kila siku.
Miongoni mwa aliyotoa kwa bodi ya utalii nchini TTB ni pamoja na kuzitaka taasisi zilizo chini ya wizara yake kuchangia fedha katika ujenzi wa studio ya bodi ya utalii, na kwamba agizo hilo litekelezwe kwa kipindi cha wiki moja na ndani ya mwezi mmoja ujenzi huo uwe umekamilika. Hali kadhalika ametaja umuhimu wa mtandao wa Wi-Fi kwenye vivutio vya utalii hapa nchini ili kuwashawishi watalii wengi zaidi kutembelea mbuga hizo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.